Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tuketi. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padre Abraham Putugatil Wetuelil MSFS, mkuu wa shirika la wamisionari wa Mtakatifu Francisco wa Sales, Mheshimiwa Padre Matthew Thomas Tartokunel, padre mkuu wa provinsi ya Afrika Mashariki ya shirika la Mtakatifu Francisco wa Sales, waheshimiwa maparoko, mapadre, masista, walimu, viongozi wa serikali, viongozi wote wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Rosari na Mji Mpya Relini, wageni walikwa, waumini wapendwa, tumsifuni Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa ya kumkaribisha hapa leo baba yetu mpendwa Askofu Stefano Musomba parokiani kwetu Bombambili. Ni jambo la kumshukuru Mungu na tukio la furaha, faraja na neema kuwa na baba yetu wa kiroho, Baba Askofu. Tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Namkaribisha pia mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sales, Mheshimiwa sana Padri Abraham Kutuelil MSFS. Ujio wa mkuu wa shirika ni tukio la furaha na heshima kwa sisi watawa wake. Anatuunganisha na kujenga umoja na upendo kwa sisi wa mishonari wa Mtakatifu Francisco wa Sales duniani kote. Baba Abraham, karibu sana parokia ya Bikira Maria Mama wa Rosary Bombambili na shule hii ya Fransalian Mission School iliyopo katika parokia hii. Karibu sana. Nina furaha tele ya kumkaribisha pia Padre Mateo Thomas Tarstogunel MSFS, padre wetu mpendwa provinciali ya provinsi yetu ya Afrika Mashariki ya wamishonari wa Mtakatifu Francisco Sales. Tunafurahi kila mara anapokuja kwetu na kutuongoza katika utume wetu. Baba Mateo, karibu sana. Vile vile napenda kuwakaribisha mapadri wote, masista wote, wageni wetu wote na waumini wote katika adhimisho hii la Ekaristi Takatifu. Tunapomshukuru Mungu kwa neema na baraka zake, hasa kutuwezesha kujenga na kubariki shule hii ya Fransalian. Karibuni sana. Na sasa kwa heshima naomba Baba Askofu Stefano atuongoze katika misa yetu hii ya leo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Karibuni ndugu wapendwa katika adhimisho la misa takatifu leo, kwa namna ya pekee tukiwa na nia yetu kubwa kumshukuru Mungu aliyetujalia makuu yake katika maisha yetu mpaka tukaweza kuwa na shule hii kubwa, shule ya Fransalian. Na tunapomshukuru tunajikabidhi mikononi mwake aendelee kutuongoza, na wale watakaofanya kazi hapa basi awape afya njema na ufanisi katika yote watakayoyafanya. Tunaendelea vile vile kuliombea shirika hili ambalo linafanya utume maeneo haya katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Mungu aendelee kuwategemeza katika yote wanayohitaji katika maisha yao, hasa maisha ya kiroho, kumwelekea Kristo mwenyewe.
Tujiombee sisi wenyewe na tuweke nia zetu zote, kila mmoja na nia yake, kwa ajili ya kumwomba Mungu baraka, neema na vile vile msaada katika maisha yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu. Tuombe. E Bwana, unatujalia kuadhimisha kila mwaka kwa furaha kipindi cha Kwaresma. Tunakuomba tuweze kuambatana na sakramenti za Kipasaka ili tupate kufurahiwa kikamilifu na matunda yake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Hosea. Bwana asema, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye ametupiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshwavyo nchi. Ee Efraimu, nikutendee nini? Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, ninavyotaka ni fadhili si sadaka. Ninavyotaka ni fadhili si sadaka. E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe huridhi sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitende mema Sayuni kwa ridhaa yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo nitakapopendezwa na dhabihu na haki, na sadaka za kuteketezwa na kafara. Shangilio. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote, mliokosa yote, asema Bwana. Jifanyieni moyo wa roho mpya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Neno la Bwana.
Mheshimiwa sana mkuu wa shirika ulimwenguni, Mheshimiwa mkuu wa shirika provinsia ya Afrika Mashariki, Baba Paroko, mapadri wote, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika adhimisho hili la misa takatifu. Kama nilivyosema mwanzoni, tunamshukuru Mungu aliyetujalia haya yote ni makuu katika parokia yetu hii ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu Bombambili. Tunamshukuru Mungu huyo kwa zawadi ya shule hii, na katika shukrani hiyo tunawashukuru wanashirika kwa kuwa na wazo hili la kuwa na shule katika maeneo haya, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tunapoifungua shule hii rasmi ili iendelee kutoa elimu. Na shukrani yote hii kwa Mwenyezi Mungu ni kwa zawadi ya watoto wetu ambao anatujalia, zawadi ya familia aliyotujalia, ambapo watoto hawa watasoma hapa. Na tunajua kwamba lengo la elimu ni malezi, na kwa sababu hiyo watoto wanalelewa na wazazi huko nyumbani, ndiko wanakoanzia maisha. Watoto wanapokuja hapa shuleni wanalelewa na walimu, wapate elimu ya kujitambua zaidi. Na ili tuweze kutambua kwamba tumefanikiwa katika malezi, wazazi na shule, ni kuangalia ubora wa maisha tunayoyaishi. Ukiona kuna uvivu, ukiona watu bado wana imani potofu za ushirikina, unajua kwamba vyote hivi havijatusaidia Kutufanya tujitambue. Kwa malezi yanatusaidia tujitambue. Kule nyumbani kwanza wazazi, alafu shuleni walimu wanatusaidia hivyo katika elimu wanayotupatia tujitambue sisi ni nani. Sisi ni binadamu, si wanyama, si nguruwe, si ng'ombe. Lakini ukishaona wakati mwingine na wanyama wanakuwa kama wanajitambua zaidi kuliko sisi, jua kuna kitu ambacho si sawa. Kuna kitu ambacho si sawa ambacho kitatufanya tuwe hivi. Kwa malezi, watoto watakuja hapa kwa ajili ya malezi, na wazazi wanapowaleta watoto hapa kwa ajili ya malezi hayo wasiwasukume. Lazima wazazi wajue kwamba ni watoto wetu hawa, tumewazaa sisi au ni sisi tunawalea, tunawapeleka shuleni. Wasiseme sasa walimu kaa na watoto huko, shauri yenu huko huko, hatuna habari tena. Hapana, ni wazazi na walimu lazima waende pamoja, ndio watafanikisha kuwafanya watoto hawa watakaosoma hapa wajitambue kwamba ni binadamu. Na wanapojitambua kwamba ni binadamu, si binadamu yeyote yule, tunaendana na mazingira, kwa sababu na sisi tuna mila. Tuna mila, na katika mila hii tuna mtindo wetu wa maisha ambao tunaufuata. Na ndio maana hata mitaala ya elimu inaendana na mazingira yetu, kwamba elimu hii itatusaidia sisi kuishi kama sisi, si kwa ajili ya kuiga. Maanake wakati mwingine kuna kuiga, na si kwa ajili ya kutafuta kwenye internet, ni kwa ajili ya kuangalia tunaishije. Uadilifu, unyenyekevu, wacha Mungu, kila mtu katika imani yake. Watakao kuja kusoma hapa si Wakristo tu, kwa sababu shule hii iko katika shirika hili, watu wa aina mbalimbali, lakini kila mmoja anavyojitambua anaishi vizuri kadiri ya imani yake na anafuata vizuri kadiri ya imani yake, na anajitambua yeye ni nani, na hivi anawaheshimu wenzake. Maana kama hawezi kuwaheshimu wenzake, basi kuna kasoro vile vile ya ambayo inaleta ubinafsi, na ubinafsi huu unaondoa upendo kiasi kwamba sasa kila mtu ni yeye mwenyewe alivyo na anavyotaka. Na ndio maana mwisho wa wakati kuna msemo kwamba mtoto ni malezi. Na tunawashukuru wanashirika hawa kwa kuanzisha shule hii, kwa sababu wana karama yao, karama yao ya kimisionari, karama hiyo inayowaongoza, na hawa watoto watakaojifunza hapa watakuwa na mwelekeo mzuri na malezi mazuri kiroho na kimwili, kwa sababu binadamu ni mwili na roho. Kwa yote haya yataenda pamoja, yataenda pamoja. Ndio maana mwisho wakati tunasema kwamba mtoto ni malezi, mtoto ni malezi. Na kuna misemo mingine inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na watoto wanapozaliwa wanajifunza lugha, wanajifunza kuongea mikononi mwa familia na kule shuleni wanapojifunza. Wataongea Kiingereza, wataongea lugha mbalimbali zote hizo kwa kutamka na yote haya, lakini vile vile yote wanayotamka, maneno na yote yanaendana na mazingira na ustaarabu ulivyo, na si kwamba wanakopi kutoka sehemu nyingine. Kwa ndio maana sasa mtoto ni malezi, na mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Na wengine wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na uwezo kavuna misemo yote hiyo, uwezo kavuna machungwa kwenye mlimao, au ukawa unatafuta mapapai kwenye mananasi. Haiwezekani. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba walimu na wazazi ndio wa kwanza kujitambua, kwa sababu tayari wanaelewa. Alafu wazazi na walimu wanaojitambua ndio hawa wanasaidia watoto hawa wajitambue wao ni nani. Na katika kujitambua huko watajua kabisa hiki ni chema, hiki ni kibaya, tupokee hiki, hiki tukiache. Katika ulimwengu wa leo, bila kuwa na misimamo na kwamba tunasimamia hapa na kwamba sisi ni hawa, bila kujitambua ni rahisi kupotea kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi huu ambao kila kitu kinakuja kinaonekana, na wewe ni busara yako na ni hekima yako uweze kuchambua kipi kinafaa kwako, ndio uweze kufuata na uweze kuishi inavyokupasa. Tunapofungua shule hii, tupo katika kipindi cha Kwaresima. Tuko katika juma la tatu la Kwaresima na leo ni Jumamosi kama tulivyosikia masomo yetu. Somo la kwanza tunaambiwa kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea kwamba tuendelee kumtafuta Bwana. Wakati mwingine tunaanguka, lakini yeye mwenyewe mwisho wakati anatusimamisha, anatupa nguvu ya kwenda mbele. Na hivi tuendelee kila mara kumjua, kumtambua. Na kitu kinachofanya tuweze kumjua na kumtambua ni elimu, ni kusoma kwetu, kusoma maandiko matakatifu. Elimu tunayoipata watoto watakapokuwa wako hapa wanaipata elimu hiyo, inawasaidia kumtambua Mungu zaidi, na inapowasaidia kumtambua Mungu zaidi, watamtumikia inavyotakiwa, na hivi watampenda vizuri zaidi. Kwa hiyo elimu hii tunayoipata inatusaidia kumjua Mungu zaidi, na kwa sababu ya kumjua Mungu zaidi tuwe wacha Mungu. Wale ambao tunamcha huyo Mungu tunayemjua ni wale ambao tunazidisha upendo kwake na kwa jirani. Tunaambiwa hivi. Na wakati huo huo katika Injili tuliyoisikia mfano huo watu wawili katika sala, tunatambua sala iweje. Katika watu hawa wote wanasali na wote wako hekaluni, lakini kila mtu ana mtindo wake na kila mtu ana moyo wake. Mfarisayo ana moyo wake na huyu mtoza ushuru ana moyo wake. Na katika hili tunaona Mfarisayo anasali sala ya shukurani na mtoza ushuru maombi, anamuomba Mungu, na ni sala ya toba, sala ya shukurani na sala ya toba. Lakini anashukuru nini huyu? Moyo wake umejaa nini huyu? Kwanza tunaona mimi, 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 mimi kila wakati. Na katika mimi hii inayojilinganisha na wengine na kuwaweka wale wengine chini, ndio aliyo nayo katika moyo wake, kwamba wengine wote hawana kitu, mimi niko juu. Kwa moyo wake umejaa kutokuwa na tunaweza kusema unyofu, kuto kusema kwamba niko mbele ya Mungu, mimi ni binadamu, najitambua, na kama binadamu nina mapungufu, lakini yeye amefagia kila kitu, hana chochote kibaya. Kwa namna mwingine akisema kwamba yeye ni mtakatifu, yeye hahitaji msaada wote wa Mungu katika maisha yake. Amekosa huo unyofu, moyo wake ule una ukosefu wa unyofu. Na katika hili Amejikweza juu kiasi kwamba sasa anaona sasa yeye kazi ya Mungu ni kupokea tu shukrani. Mimi niko hivi, mimi ninafanya moja mbili tatu. Mimi sio kwamba yote yale anayotaja anayafanya ni mabaya, hapana, ni mazuri, kila anafanya hivi, lakini mimi siko kama yule, mimi siko kama yule, mimi siko kama yule, ambayo anatupata vile vile katika maisha yetu. Wakati mwingine tunashindwa kuongozana, tunashindwa kusaidiana, kumwambia mwenzangu kwamba unachokifanya si kizuri, na kwa sababu hiyo jaribu kuishi navyokupasa kwa upendo. Lakini sasa hili ni huyu mtenda dhambi, sisi, mimi na niko hivi moja mbili tatu, ndio tunayosikia katika sala ile ya Farisayo. Lakini huyu ambaye ni mtoza ushuru, kwanza anajifahamu mtoza ushuru, na anajifahamu kwamba hastahili mbele ya Mungu. Yote anayoyapata anastahilishwa tu, uhai alionao, kazi anayoifanya, vyote hivyo anastahilishwa tu. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaona hathubutu hata kuinua macho yake mbinguni, na anaitoa sala ya toba, unihurumie mimi mkosefu. Na sentensi ya mwisho inatukumbusha zaidi kwamba anayejikweza atashushwa, na yule anayejishusha atakwezwa, akiwa anasisitiza fadhila ya unyenyekevu na akiwa anasisitiza kwamba sala zetu ziwe zimeongozwa na unyenyekevu, kiasi kwamba tunachokitoa kinatoka moyoni na ndicho tunachokiishi, na hivi tutambue tulivyo mbele ya Mungu, na hivi tumtegemee yeye. Lakini sala hizo ziwe na unyenyekevu. Na ndivyo tunavyorudi vile vile katika elimu tunazoipata. Hii elimu inatufanya tuweze kuishi vizuri na wenzetu, inatufanya wenzetu wasitukimbie, kwa sababu kama wenzetu wanatukimbia, tumebaki tumekuwa kama wanyama fulani. Na wenzetu wasitukimbie, wenzetu wawe karibu na sisi, tuweze kukaa pamoja, tuweze kuishi katika upendo. Ndio unyenyekevu unatusaidia tu hivyo. Elimu inatufanya tuwe wanyenyekevu, si watu wa majivuno, si watu wenye kiburi, si watu ambao wanawadidimiza wengine na waonekane kwamba ni watu wa hali ya chini kabisa wakati wote. Ni wale ambao Waingereza wanasema wanawapromote wenzao, wanapromote vipaji vyao na wanawapa nafasi katika maisha yao. Ulimwengu wa leo kama nilivyosema ni ulimwengu geugeu, ni ulimwengu wenye vitendo vya ajabu. Leo wazazi mtawaleta watoto hapa wapate hiyo elimu, na mnapowaleta watoto hawa lazima muwe nyuma yao, mfuatilie nyendo zao, watoto wanavyokwenda katika maendeleo yao ya kielimu na kitaaluma. Msiwatupe watoto wenu, ni zawadi mliopewa na Mungu. Kazi ya walimu wanayo, bado ni walezi, lakini wanapowalea watoto hawa wanakaa nao pale shuleni, lakini watoto hawa wanakuja nyumbani wanakaa na wazazi, kwa hiyo waweze kuwalea. Leo tunalia sana maadili kwamba yamekuwa ya chini. Leo tunalia sana kwamba kuna upotofu mwingi. Leo tunalia kwamba watu tena hawana habari na dini, na kwa sababu hiyo maovu yamekuwa mengi. Na wakati huo tunasema kwamba mtoto ni malezi, na kwa sababu hiyo tuwarithishe watoto wetu kilicho bora, imani, maadili mema, na wawe ni watu ambao wanamuogopa Mungu, ni watu ambao kila mara wanamuomba Mungu, wanaomba baraka zake. Na katika yote hata katika shule, katika hiyo ndio maana tumeanza na sala kwanza kabla ya kuanza mafunzo yoyote yale. Kwanza sala.
Sala hii ya kumshukuru Mungu, tunaanza shule yetu hii ili iendelee vizuri katika mlolongo huu. Na kwa sababu hiyo kila kitu kinaongozwa na Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo tumtegemee katika maisha yetu. Kwa namna ya pekee tunawashukuru tena wanashirika hawa na ninyi ndugu ambao mko hapa, wanaparokia pamoja na majirani wote. Ninyi wote lazima muonyeshe sasa ushirikiano kwa shule hii. Mtaonyeshaje? Kwanza kuwa walinzi wa shule hii na kuwa karibu na shule hii, kujua kwamba na ninyi ni sehemu yake, na kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya kazi hapa wanafanya kwa amani, bila bughudha yoyote, hatuchochee ugomvi, na ni watu ambao tunaendeleza umoja pamoja na shule, ni wale ambao tuko karibu nayo na tunaiombea iende mbele, ifanye vizuri katika yote. Ndio wajibu wenu mlio nao. Imeletwa shule hii hapa, haijaletwa sehemu nyingine, na pengine wengine wangesema kwamba ingekuwa kwetu tungefurahi. Lakini mmebahatika, mmekuwa na shule hii nzuri maeneo haya, na kwa sababu hamna budi kumshukuru Mungu, hamna budi kuilinda na kulinda watoto wenu waweze kuishi vizuri. Ndio mlio na kazi hiyo. Na tunapokusanyika hapa, tuendelee kumshukuru Mungu katika hilo, na tuendelee kutafakari zaidi, kujitambua zaidi sisi ni binadamu, na binadamu hawa tuna jinsia hizi mbili, kuna mwanamke na mwanaume. Na elimu itutambue, tutambue hilo na tujivunie hilo. Kama wewe ni mwanaume ujivunie nimekuwa mwanaume. Kama ni mwanamke ujivunie na upokee mimi ni mwanamke. Sio tena mwanamke anaanza kutamani kuwa mwanaume, mwanaume anatamani kuwa mwanamke. Hiyo hata wanyama hawako hivyo. Ni kwa sababu hiyo tu isaidie hivyo kujitambua. Tutafakari na tuendelee kujitambua zaidi, na katika kujitambua huko kutafanya kila mara tutambue mapungufu yetu na turekebishe mapungufu yetu. Tusiige. Tusiige. Tuwafundishe watoto wetu kujitambua, kila mmoja katika nafasi yake. Mtoto wa kike awe wa kike, mtoto wa kiume awe wa kiume. Na sio mtoto wa kiume awe wa kike na wa kike awe wa kiume. Haipo hiyo. Na tuweze kufuatilia hilo vizuri kutoka nyumbani kwetu kwa ajili ya kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo mtoto ni malezi, tufuatilie malezi haya na tusione kama ni adhabu, ila tumepewa zawadi kutoka kwa Mungu kuwalea watoto hawa, kuwarithisha imani na maadili mema. Wanatoka nyumbani na maadili mema na imani njema, wanakuja shuleni na imani njema na maadili mema. Ili msiwape kazi walimu hapa. Ndio maana tunasema kwamba ushirikiano ni muhimu. Basi tuendelee kuiombea shule hii na Mungu aendelee kuwaongoza walimu na aendelee kuwategemeza wanashirika katika umisionari wao kwa kutuletea shule hii na vile vile kuendelea kutuhudumia kiroho na kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tupeleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya kanisa lako uliimarishe na kulisaidia kuwa na roho ya huruma, upendo na haki, e Bwana.
Kwa ajili ya mataifa ya dunia, uyakinge na vita na balaa na kuyaongoza yaelekee amani, e Bwana. Kwa ajili ya parokia na jumuiya zetu, wavute waumini kushiriki sakramenti ya kitubio ili waweze kujenga uhusiano mzuri nawe na wenzao, e Bwana. Kwa ajili ya familia zetu, wape wanafamilia neema na nguvu ya kusameheana na kupendana, e Bwana. Na kila
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanyie sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huye Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Francis wa Sale na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wao maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, Huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliojanika popote duniani. Wapokee katika wema ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa ufuko wako, utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unatujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yanayotulisha daima, tuyaadhimishe kwa heshima ya kweli na kuyapokea siku zote kwa moyo mwaminifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Baba Askofu, Mkuu wa Shirika Ulimwenguni, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika Afrika Mashariki, Waheshimiwa mapadri, watawa, viongozi, kamati tendaji halmashauri walei parokia, kamati tendaji za kanda, wageni waalikwa, viongozi wa serikali, walimu wakuu wa shule jirani na waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi unaofuata ni utaratibu sasa wa kumshika mkono Mhashamu Baba Askofu, ikiwa ni sadaka ya pili, tukiwa tunamshukuru kwa sababu ya kukubali kwake kuja katika parokia yetu ili kuzindua shule yetu rasmi. Basi Mhashamu Baba Askofu, nikukaribishe ujongee mbele, lakini niombe kikapu kimoja kwa ajili ya kumshika mkono. Hatutomshika mkono, badala yake tutainama kuonyesha heshima na yeye atatoa baraka. Basi niombe kikapu. Kwaya tuendelee. Tutaanza na waamini tuliokaa eneo hili. Tutakuwa tunaingia hapa katikati, na baada ya hapo tutaingia waamini tuliokaa mkono wangu wa kushoto, nasi tutazunguka na tutamaliza na waamini tuliokaa mkono wangu wa kulia. Basi karibuni.
Basi tunawashukuru sana, lakini tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa sababu umesimama muda mrefu. Basi misa hii imerekodiwa na Radio Tumaini, TV Tumaini, Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, lakini kuna Jugo Media. Lakini TV Tumaini itarushwa saa 2:30 usiku siku ya Jumatatu kupitia TV Tumaini katika kisimbuzi cha Azam channel namba 470. Kwa hiyo Jumatatu basi tukitaka kufuatilia misa hii tutazame TV Tumaini saa 2:30. Basi na mara baada ya misa, baada ya baraka, waamini wote tutabaki mahali hapa. Mapadri na Mhashamu Baba Askofu watakwenda kubadili mavazi ya misa, alafu tutapewa taratibu nyingine. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi tunakuwa na picha pamoja hapa, Mhashamu Baba Askofu, Provincial pamoja na Superior General, mapadri wote walioshiriki tukio adhimu la siku ya leo, na waministranti pia mnaweza kupata kumbukumbu hii. Niombe mkuu wa shule kama upo Sister Binde, pate picha. Na waministranti tuingie tupate kumbukumbu waministranti haraka. Yes, ningeomba walimu wa shule hii mjiandae wakati wa masista, niombe tupate kumbukumbu. Masista tulioko, naomba tuwapishe, tuwape njia masista, tuje tupate picha ya kumbukumbu ambayo itaingia kwenye kalenda mwakani. Dear sisters, you are welcome for the photo. Eh? Welcome please for the picture. Special occasion today. Yes, you are welcome. Baada ya masista, walimu wa shule hii, na sisi tupate nafasi hiyo, walau mwakani tuwe na kalenda maalum kabisa. Masista karibu. Walimu wa shule pia mjiandae. Walimu wa shule hii chini ya Sister Bindu, ila sisi tuje kupate kumbukumbu. Tunakushukuru.
Komo Media ambayo iko siku ya leo pamoja na Jugo Media, Tumaini Media pamoja na Radio Maria. Yes, asante masista, asante sana. Niombe walimu wa shule hii, ndo tunamalizia walimu wa shule hii. Wakati wa kamati tendaji ya parokia Bomba Mbili, hii kumbukumbu muhimu sana kwetu. Kamati tendaji tusogee. Hawa ni walimu, sio madokta, baba askofu. Sio madokta, ni walimu. Hatari sana. Hawa ndo Fransalian chini ya Visitation Sisters kwa uongozi wa shule hii. Safi kabisa. Asante sana walimu. Tumalizie na kamati tendaji Bomba Mbili. Karibuni sana. Kamati tendaji Bomba Mbili.